Tumepokea swali kutoka kwa Mlai Jovita Madam, anazungumzia michakato iliyopo ya kupitia SIDO kama ina ukakasi. Na amezungumzia pia masuala ya kuongeza vitamini kwenye unga. La kwanza, SIDO manake nini? SIDO ni small scale industry development organization, ndo kazi yao. Kwa wao ndio wapo kwa ajili ya kuwalea wajasiriamali. Sawa, sawa. Ni kweli waziri. Changamoto tunasisitiza sana lazima mpitie SIDO kwa sababu SIDO ndio wanaokufahamu kama wewe ni mjasiriamali. Sasa unapopitia SIDO ni utaratibu tu kwamba upitie SIDO ili tukutambue, kwa sababu anaweza katokea mtu mwingine giant akajiita ni mjasiriamali lakini sio mjasiriamali. Na zoezi la kupitia SIDO alichukui muda. Ukienda tu pale unachukua barua, mchakato unakuja kwetu utakwenda. Lakini waziri, niseme kama kuna changamoto kubwa.
SIDO kwa sababu, asante. Mimi nilichukua kama miezi 4 waweze kunitembelea. Alafu pia mimi napenda tu niseme ni kwa nini nimelisema. Mimi sijaenda SIDO kuchukua mkopo. Sijachukua mashine. Mimi nimehangaika, nimenunua mashine mwenyewe kwa sources tofauti mpaka naanza production. Sasa SIDO sijui anaingia pale kufanya nini. Mimi nahitaji kupata leseni ya biashara. Na nadhani kupata leseni ya biashara TBS directly utanijua, na nina kwenye leseni ya biashara na state kila kitu, mashine ina value gani nini. Nadhani TBS sijui kwa nini unataka SIDO anithibitishe kwamba mimi ni mjasiriamali, sielewi.
Sawa, sawa. Mheshimiwa Waziri, tunalichukua, tutaona jinsi ambavyo tutaliweka ili angalau huu rasimu ambao mama ameusema unapungua.